Unatazama Urejesho TV.
Somo la leo linasema kutambua mikono ya ulimwengu wa roho. Kuna aina nyingi ya mikono, lakini nitataja aina 11 ya mikono katika ulimwengu wa roho, ambao mikono mingine inaweza kuleta mema au uharibifu. Aina 11 ya mikono ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umeshikiliwa na mikono fulani, na leo nitasema kuhusu aina 11 ya mikono katika ulimwengu wa roho. Aina 11 ya mikono katika ulimwengu wa roho. Lakini siku ya jana, nikirudi nyuma kidogo, tulikuwa tunashughulikia vifungo vya damu, mfuniko wa damu ya ukoo, ambao mfuniko wa damu wa ukoo unaweza ukasababisha vifungo mbalimbali. Mfuniko wa ukoo unaweza ukafunga mtu, ukafungwa na vifungo mbalimbali. Na jana usiku tulisema ya kwamba unaweza ukafungwa na maradhi, ukafungwa na kifungo cha magonjwa, ukawa ni mtu wa magonjwa tu. Ukitoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, kwa sababu umefungwa na kifungo cha maradhi. Kuna watu wanaweza kuwa ndani ya church lakini wamefungwa na kifungo cha magonjwa. Ukisoma kitabu cha Luka, jana hatukusoma, lakini leo tusome kitabu cha Luka 13 mstari wa 10 mpaka 16. Biblia inasema, na siku ya Sabato alikuwa anafundisha ndani ya sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu kwa muda wa miaka 18, naye alipindana, hawezi kujinyosha kabisa. Tunaona kwamba huyu mama alikuwa katika kifungo cha kupindwa na mashetani. Mgongo alikuwa ameinama, alikuwa ameinama mgongo, hawezi kujinyosha muda wa miaka 18. Na kifungo cha mama huyu alikuwa amefungwa na pepo. Unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini kuna kifungo hujafunguliwa bado. Yesu anapokuita, anakuita alafu anakupa watumishi wake wakufungue. Ndio maana kitabu cha Yohana 11 mstari wake ni wa 43 na 44, Yesu akasema, mfungueni aende zake. Naye Lazaro alipoitwa, Yesu akasema, Lazaro njoo nje. Lazaro akatoka, lakini alikuwa amefungwa vifungo vitatu. Alikuwa amefungwa miguu, amekufa lakini amefungwa. Lakini pia Yesu amemuita lakini amefungwa. Na sio Yesu alimfungua, bali aliambia wanafunzi wake, mfungueni aende zake. Inamaanisha Yesu anaweza kukuita lakini hujafunguliwa kifungo cha ukoo. Sasa kifungo cha ukoo unafunguliwa na mtumishi wa Mungu. Ndio maana tumeandaa semina hii kukufungua vifungo vya ukoo. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Leo nafunguliwa kutoka kwa kifungo cha ukoo kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wamefungwa kifungo cha ukoo. Kuna koo nyingi zimefunga watu. Kuna vifungo vya ukoo. Watu wanafungwa wasifanikiwe. Watu wanafungwa wasimtumikie Mungu. Na ndio maana tumekuja hapa kushughulikia vifungo vya ukoo, vifungo vya damu ya ukoo. Unaweza kufungwa na vifungo vya damu ya ukoo. Huyu mwanamke alikuwa ndani ya sinagogi na ilikuwa ni siku ya Sabato. Tunaweza kusema alikuwa kanisani kama leo hii, lakini maisha yake alikuwa amepindishwa na pepo kwa miaka 18. Alikuwa katika kifungo. Kuna watu wengine wana kifungo cha uvivu, mwingine ana kifungo cha dhambi, mwingine ana kifungo cha tamaa, mwingine ana kifungo cha umaskini, mwingine ana kifungo cha roho ya mauti. Sema nakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Sema nakataa vifungo vya kichawi. Na wachawi wanaweza kukufunga ukawa huwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Wachawi wanaweza kufunga ndoa yako. Wachawi wanaweza kufunga afya yako na ukaishi katika kifungo cha ukoo. Kwa hivyo jana tulikuwa tunaangalia kwamba kuna watu wamefungwa na kifungo cha maradhi kama mwanamke huyu. Huyu mwanamke alikuwa amefungwa na kifungo cha maradhi, amepinda miaka 18, amepinda, hawezi kunyanyuka. Na pale kanisani kwake kulikuwa na mama mmoja alikuwa na miaka 20, miaka 20, hawezi inama, hawezi inama. Yule mama nilipoita watu kuombea, ilikuwa ni mara ya kwanza kuona muujiza mkubwa sana. Nikaona kama mama kameminywa na mashetani kama huyu mama niliyosoma. Na nikamama kamekaa ile kanisa karibia miaka 7. Bwana akaniambia niimbe wimbo, na akanipatia wimbo wa uponyaji ambao sijawahi usikia. Nikasikia kwanza kuimba, Roho wa Bwana akishuka, siwezi kuachwa, siwezi kuachwa, siwezi kuachwa. Nikaanza kuimba hivyo, Roho wa Bwana akishuka, siwezi kuachwa hivyo. Mara moja ule mgongo wa ule mama ukanyoka papa. Kanisa ilikuwa na watu kama 150 hivi. Nikachanganyikiwa. Miujiza ikatokea. Sasa yule mhubiri akasema, kwa kuwa mkutano ule wa nje unaisha kesho na mnaondoka, mimi nakupatia pesa ya kukulipia kukusafirisha na hii ingine bahasha ya kukurudisha. Yaani uende na urudi peke yako wiki ijayo. Unaweza kuwa kanisani na umefungwa kifungo fulani. Leo natangaza vifungo vyote vinakuachia. Sema kwa jina la Yesu, kila kifungo cha kiofu kiliofunga maisha yangu nakikataa. Kifungo chochote cha magonjwa nakikataa. Kifungo chochote kiliofunga mwili wangu nakikataa. Pia jana tuliangalia namna ya kufungua vifungo vya nyota. Kila mtu ana nyota yake. Siku nyingine nikirudi nitazungumzia hilo. Lakini niseme nyota ya mtu inaweza ibiwa na inaweza fungwa. Umahiri wako, uwezo wako. Nyota ni uwezo wa mtu, kibali cha mtu. Kila mtu ana kibali chake, lakini kibali chako kinaweza kufungwa kwa vifungo vya kichawi. Na mimi natangaza leo, kila kifungo kiliofunga nyota yako, kiliofunga nyota yako, kiliofunga nyota yako ya kupendwa, nyota yako ya biashara, nyota yako ya kibali, ninakikata kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema kila kifungo kiliofunga hatima yangu leo kiachie. Kila kifungo, ongea, sema kila kifungo kiliofunga hatima yangu, kiliofunga hatima yangu, kuanzia sasa hicho kifungo kiniachie, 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 kiniachie katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia siku ya leo, hatima yako imefunguliwa. Hatima ya watoto yako imefunguliwa. Hatima ya ndoa yako imefunguliwa. Hatima ya familia yako imefunguliwa. Kifungo chochote kilikuwa kimefunga hatima, kimefunga kipawa, kimefunga huduma, kimefunga biashara, nimekikata katika jina la Yesu Kristo. Lazaro akafunguliwa miguu. Yesu akasema afunguliwe na mikono. Akafunguliwa na mikono. Mikono yako inaweza kufungwa kichawi. Hiyo nitakuonyesha baadaye. Kwa hivyo hatima ya mtu inaweza rogwa. Hatima ya mtu inaweza fungwa. Lakini pia kuna watu wamefungwa na kifungo cha mikosi na nuksi. Wamefungwa na nuksi na mikosi. Chochote wanakifanya kinaharibika. Kuna watu wamefungwa na kifungo cha mikosi. Umefungwa na kifungo cha mikosi. Chochote unakifanya kinapata mikosi. Watoto wanataka kusoma wanapata mikosi.
Vifungo, unaweza ukafungwa na kifungo cha mikosi, unapata mikosi. Unaweza ukafungwa na kifungo cha mimbara. Chochote unalifanya alikubariki, linaharibika. Unaanzisha biashara inaishia njiani. Unaanzisha safari inaishia njiani. Unataka kufanikiwa tu kikaribia, mambo yako inaharibika. Sasa
Unatazama Urejesho TV.